Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi Allahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Wa tarakana ala al-mahijjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, ayuha almustami'un alkiram, ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Radio Ikra 101.1 elimu na matendo, kadhalika wale ambao mnatufuatilia kupitia Abuu Jdawi Online TV. Awali ya yote, ama baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala, pia rehma na amani zimuendee nabiyil umma, kiongozi wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ama baada ya shukurani zangu za awali, nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniafikisha mimi msemaji, kadhalika kukuafikisha wewe msikilizaji au mtazamaji kuweza kuidiriki siku ya leo, ambapo hivi sasa tunasema tuko katika Lailatul Khamis, yani usiku wa kuamkia siku ya Alhamis. Naamini kuidiriki siku ya leo muda kama huu sio ujanja wetu wala si nguvu zetu wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Ana asha wa anta tasha wallahu yafalu ma yashau, kwani mimi ninaweza kutaka jambo na wewe msikilizaji unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya lile analolitaka. Wiki hii kama nilivyosema, siku ya Jumatatu, kadhalika Jumanne na Jumatano, leo ni siku ya wiki. Wiki hii ni wiki ya ndoto. Yani ni wiki ya ndoto, na ninapozungumza ndoto ni lile jambo ambalo yafaa kuliheshimu. Ndoto ni kitu ambacho yahitajika kila mmoja kuheshimu, kwa sababu wengi wamepata mafanikio kupitia ndoto, lakini wengi wamepata hasara kupitia ndoto. Kwa nini ninasema kwamba ndoto ni jambo la kuheshimiwa? Na hii ni kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni hadithi sahihi ambayo inapatikana katika Sahihul Bukhari nambari 6983. Hadithi hii inapokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ar-ru'ya al-hasana min ar-rajuli as-salih juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, ndoto nzuri inayotoka kwa mtu mwema ni sehemu 46 za utume. Na ndio maana nasema ndoto ni lile jambo ambalo lapaswa kuheshimiwa, kutukuzwa, kwa sababu ni sehemu 46 za utume. Na ndio maana yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akazigawanya ndoto katika mafungu matatu kama nilivyosema siku za nyuma. Ikiwa fungu moja katika hayo mafungu matatu, Mtume anasema mtu anaweza akaota, lakini ikawa bushra min Allah Ta'ala, ikawa ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaonyeshwa jambo zuri ili aweze kufanya harakati ya kuliendea jambo hilo. Au inawezekana akawa anaonyeshwa jambo baya ili afanye harakati ya kuliepuka jambo hilo baya.
Kama ambavyo hii leo watu wengi wameota ndoto za kheri, wakionyeshwa mambo mazuri ili wafanye harakati kuyaendea mambo hayo mazuri, lakini hawajui watayaendea vipi hayo mambo mazuri. Lakini wengi wameota ndoto wakaonyeshwa kwamba kuna hatari kubwa inaweza ikawakuta katika maisha yao, lakini hawajui wafanye nini ili kujiepusha na hayo mambo ya hatari. Sasa leo tunakuletea maarifa ya hali ya juu kwa mafundisho ya Qur'ani na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utafanya nini kama ni kheri ambazo umeziona kupitia ndoto kuziendea, na utafanya nini kama ni shari ambazo umeziona kupitia ndoto kuweza kuziepuka. Almuhimu, hudhurisha moyo wako, yape usikivu masikio yako ili uweze kuchuma faida. Kwanza ninachukua fursa hii kutangaza kama ambavyo nimekuwa nikikariri siku zote, kila mmoja anatakiwa aje achukue karatasi. Karatasi hiyo imeandikwa dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na kheri ambazo unaziona kupitia ndoto na akuepushe na shari ambazo unaziona kupitia ndoto. Lakini kwenye karatasi hiyo kumeandikwa tasbihi Yunus alayhi salam, dua maalumu kumwombea yule mtu ambaye ameona mazuri kupitia ndoto ili aweze kuyafikia mazuri hayo, au yule ambaye ameona mabaya na uadui kupitia ndoto ili aweze kuepuka huo uadui. Na miongoni mwa siri ambazo zinapatikanwa kupitia karatasi hii, ukiilalia lazima utaonyeshwa mambo ya kheri uweze kuyakimbilia, na utaonyeshwa mambo mabaya ili uweze kuyaepuka. Karatasi hizi zimekuwa zikitolewa kila siku jioni kuanzia majira ya saa 10:30 mpaka saa 12 tunakuwepo hapo, na karatasi zenyewe zinatolewa kwa dua maalum. Na ndio maana nikasema usimtume mtu akuchukulie karatasi, njoo wewe mwenyewe, kwa sababu wakati unaipokea karatasi hiyo huwa kuna dhikri maalum huwa zikiletwa kwa mafundisho ya wana wa chuoni, hasa wale ambao wamebobea katika masala ya ndoto. Wanajua ukiipokea karatasi hiyo kwa dua maalumu unakwenda kuilalia, basi Allah tabaraka wa taala atakuonyesha mambo ya kheri au mambo mabaya yanayonasibiana na uadui, ili uweze kuepuka uadui na uweze kuyaendea mambo hayo ya kheri. Sasa kwa wale ambao walichukua karatasi siku ya Jumatatu na wale waliochukua karatasi siku ya Jumanne, bila shaka watakuwa wamelalia karatasi hizo siku mbili. Mwisho kabisa wa kipindi tutatoa dakika 25 ili waweze kupiga simu hapa na kuhadithia ndoto zao walizoziona kwa karatasi walizolalia. Na mimi hapa mubashara live kabisa kupitia Iqra FM 101.1 na kupitia Abuu Jdawi Online TV nitatoa tafsiri ya ndoto hizo. Lakini kabla ya kutoa tafsiri, kwanza muotaji nitamuombea dua nikisema khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Wewe ulohadithia ndoto hiyo, kama ni ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hiyo kheri. Lakini kama ni ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuepushe na shari hiyo uliyoiona kupitia ndoto. Na mwisho kabisa, wote waliouliza maswali ya ndoto nitawaombea dua, alimuradi waweze kuyafikia mafanikio kupitia ndoto zao na waweze kujiepusha na ule uadui ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaonyesha kupitia ndoto. Kwa hiyo jiandae, tutataja namba za simu za redioni hapa na utatupigia na tutakujibu waziwazi. Lakini katika kuendelea kufafanua umuhimu wa ndoto, na hii ni hadithi tena nyingine ambayo ni sahihi, inapatikana katika Sahihi Muslim nambari 2263 min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na hii inatokana na sahaba wa Mtume Abu Huraira, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qal, Abu Huraira anahadithia anasema ya kwamba Mtume anasema idha iqtaraba zaman, pindi zitakapokaribia nyakati, yani utakapokaribia muda wa kusimama kiyama, yani ikafika ile akhiru zaman, lam takad ru'ya almu'min takdhib, ndoto ya mu'min haitosema uongo. Yani mu'min atakapoota basi ndoto hiyo itakuwa inasema kweli. Wa asdaquhum ru'ya Asdaquhum haditha, na mkweli wao wa ndoto ni yule mkweli wao wa mazungumzo. Mtu akiwa ni mkweli katika mazungumzo, basi hata zile ndoto anazoziota zitakuwa ni za kweli. Lakini ikiwa mtu tabia yake ni kusema urongo, basi hata zile ndoto atakazokuwa akiota zitakuwa zinasema uongo. Akasema mwana wa chuoni Ibn al-Arabi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, akasema qala ulamauna, wamesema wanawachuoni wetu. Yeye akiwakusudia wale wanawachuoni walobobea katika fani ya kutafsiri ndoto. Anasema wanasema wanawachuoni wetu, hiya haqqun wa bushra min Allah ta'ala, ndoto ni jambo la kweli na ni bishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittafaqat alaiha al-umamu min al-arabi wal-ajami, wameafikiana umma mzima juu ya kwamba ndoto ni jambo la kweli na ni bishara kutoka kwa Allah miongoni mwa Waarabu na wale wasiokuwa Waarabu. Wa wujidat haqiqatun, na ikakutikanwa suala la ndoto ni jambo la kweli. Wa udrikat bitajriba, na likafahamika kwa majaribio. Tunaposema limefahamika kwa majaribio, tunachokikusudia ni nini? Yaani ni kwamba kuna baadhi ya watu waliota na wakaenda kwa wanawachuoni wakafasiriwa ndoto zao na ikawa ni kweli kile walichotafsiriwa. Na mifano nilitoa juzi kwamba kuna mwanawachuoni mmoja au salafu salihi alikwenda kwa bwana mmoja anaitwa Abi Auni Dharabi, akamwambia ya Aba Auni Dharabi, nimekuotea mimi. Akasema umeniotea nini? Huyu bwana akamwambia nimeona usiku wa leo kaanna dikan jogoo amekuja mbele ya mlango wako kisha akaanza kuwika. Huyu bwana baada ya kuwa ameotewa ndoto hii hakuridhika, akaenda kwa mwanawachuoni mtaalamu bingwa wa kufasiri ndoto Muhammad ibn Sirin, akamwambia kuna bwana mmoja ameniotea ya kwamba jogoo amewika mbele ya mlango wa nyumba yangu, naomba unifasirie ndoto hii. Pale pale Muhammad ibn Sirin akamtafsiria akamwambia latamutanna baada 34 yauma, wewe utakuja kufa wewe baada ya siku 34. Huyu bwana kwa sababu anajua ndoto ni hakika, fataba ila Allahi min tilka ru'ya, akaanza kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka alipopewa fasiri ya ndoto hiyo. Zilipotimia zile siku 34, huyu bwana akafa ghafla. Wakaenda kumuuliza Muhammad ibn Sirin, wewe umeipataje hiyo fasiri ya ndoto? Mbona ulichokitabiri kimekuwa? Akasema hasaltuhu min jumali alhisabi au akhrajtuhu min jumali alhisabi, ndoto hiyo nimeipata kutoka katika jumla ya hesabu. Kwa sababu ukiitazama dali inawakilisha 4, ukiitazama ye inawakilisha 10, ukaitazama kafu inawakilisha 20. Yani anachokikusudia hapa, jogoo kwa Kiarabu anaitwa dikun. Kwa hiyo kuna dali, kuna ye, kuna kafu. Dali inawakilisha 4, ye inawakilisha 10 na kafu inawakilisha 20. Ukizijumlisha hizi unapata jumlatul hisabi 34. Kwa hiyo yule jogoo alikuwa ndio malakul maut, ambaye huyo malakul mauti anawakilisha hesabu ya 34. Kwa hiyo ina maana kwa kuwa amewika katika mlango wa yule bwana, huyo malakul maut atakwenda kuichukua roho ya yule bwana baada ya hizo siku 34. Kwa ndio maana tunasema udrikatu bitajriba, haya mambo ya ukweli wa ndoto yamefahamika kwa majaribio. Kuna baadhi ya watu wameotewa na wakapewa tafsiri na kikatokea kile walichofasiriwa. Na mfano mwingine niliutoa tena ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, alipoota amedokolewa na jogoo mara moja au mara mbili au mara tatu, akaenda kumuhadithia Asma binti Umais kwamba mimi usiku wa leo nimeota nimedokolewa na jogoo. Asma binti Umais akamwambia sayaktuluka ar-rajulu min al-ajami, wewe utakuja kuuliwa na mtu ambaye si Muislamu, si Mwarabu. Na kweli kuna bwana mmoja Abu Lu'lu al-Majus ndo alikuja kumuua Saidina Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo bado tunafahamu tunakuta kwamba ndoto haqiqatun wa udrikat bitajriba, ni jambo la kweli na linafahamika kwa majaribio au limefahamika kwa majaribio. Kuna baadhi ya watu wamefasiriwa ndoto na kile kilichofasiriwa ikawa ni kweli. Hata tukimtazama Nabiullah Yusuf alayhi salam alipowafasiria wale vijana wawili gerezani, akasema wewe utatolewa gerezani, huna hatia, wewe utatolewa gerezani, lakini wewe mmoja utasulubiwa, utauawa. Na ikawa kweli, mmoja akaokoka kutoka gerezani na yule mwingine akasulubiwa, baada ya kuwa waliota ndoto wakafasiriwa na ikakutikana kile ambacho wamepewa tafsiri kwamba kinakuja kinakuwa ni kweli. Kwa ndugu msikilizaji ambaye unatusikiliza hivi sasa kupitia masafa ya 101.1 Iqra FM elimu na matendo, au ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Abuu Jdawi Online TV, jua kwamba masala ya ndoto ni masala ya kweli na si jambo la kupuuza, kwa sababu wengi waliopuuza ndoto wamepata hasara kubwa, na wengi waliojali ndoto wakafuatilia na wakafanya harakati za kuyaendea yale ambayo wameona kupitia ndoto wamefanikiwa. Kwa hiyo tunakuletea wiki ya ndoto. Almuhimu, jitahidi kama haujachukua karatasi ya kulalia ili uweze kuota, jitahidi kesho njoo pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha Yutan. Kuanzia majira ya saa 10:30 karatasi zitatolewa kwa dua maalum. Lakini vile vile siku ya Jumapili ambayo ndio tutafanya dua ya kwanza tukiendea kilele cha ndoto, tutafanya dua ya kwanza. Kila mmoja anatakiwa aje na maji ya visima saba, na kama kutakuwa na ugumu kuyapata maji ya visima saba, basi jitahidi upate maji ya mabomba saba. Kuna siri kubwa sana juu ya maji hayo, na tunapozungumza saba ni witri anayoipenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyosema, tatu ni katika witri zinazopendwa mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana nilizungumza witri ya tatu inapendwa sana na Allah. Ukitazama tasbihi kwenye swala, Mtume katufundisha tulete mara tatu. Kadhalika tunapoosha viungo katika udhu tukoshe mara tatu. Hayo ni mafundisho ya Mtume, japokuwa josho la faradhi ni mara moja, lakini ikafanywa kuwa ni mustahabu kuosha mara tatu. Nikasema hata Mtume alipotufundisha kuftari akasema tufuturu ala thalathata marati, kupitia zile tende tatu. Na hata tunapotaka kuomba dua, min adabi dua, miongoni mwa adabu za kuomba dua ni kuomba dua mara tatu. Kwa hiyo hata witri ya tatu inapendwa mno na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo witri ya saba inapendwa sana na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu akaziumba mbingu saba. Kadhalika alipoumba ardhi akaumba ardhi saba. Alipowafaradhishia wale mahujaji kwenda kufanya ibada ya hija, wanapofanya zile sa'i baina Safa wal Marwa wanafanya mara saba, na hata wanapotufu Al-Kaaba huwa wanatufu Al-Kaaba mara saba. Tazama hata mtoto mdogo, tunafundishwa na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aamrishwe kuswali anapofikia umri wa miaka 7. Tazama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoipenda witri ya saba. Na hata hii suratu Yasin ambayo ndiyo qalbul Qur'ani, ndiyo moyo wa Qur'ani, na kwenye suratu Yasini kuna alfa baraka, baraka 1000, kuna alfa shifa, ponyo 1000, kuna alfa ni'mata, neema 1000. Kwa umuhimu wa suratu Yasin, hata zile mubin Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazifanya zikawa saba. Itazame hii suratul Fatiha ambayo inatufungulia Qur'ani, akajalia ikawa ina aya 7. Hii ni kuonyesha kwamba witri ya saba inapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hata hizi siku za wiki na zenyewe ni 7. Kwa hiyo ndio maana tumeonelea kupitia wanawachuoni wetu wenye kufuatilia siri za mambo, wakasema maji ya visima 7 yana msaada mkubwa sana katika kuzirekebisha ndoto. Wale ambao hawaoti kabisa, kuna hawasi maalumu itafanyika ili waweze kuota. Na wale ambao wanaota kisha wanaghafilika, kuna hawasi maalum kupitia maji ya visima 7 itakayofanywa ili waweze kukumbuka ndoto zao. Lakini kuna wengine ambao wanaota ndoto za mafanikio. Mtu anaota ndoto nzuri kabisa inayobashiri kufikia lengo la katika maisha yake, lakini hakuna kheri yoyote anayoifikia. Sasa kupitia hawasi ya maji yanayotokana na visima 7 tunakwenda biidhnillahi taala kukamilisha ndoto yako ya mafanikio ili uweze kufikia lengo lako. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu wana ndoto mbaya, ndoto zinazobashiri miguso ya kichawi, ndoto zinazobashiri miguso ya kishaitani.
Sasa ili kuepuka uadui huo kupitia maji ya visima saba, tunakwenda kufanya khawasi maalum ili ujiepushe na ule uadui ambao umeuona kupitia ndoto. Na tunapozungumza tutatoa fursa watu waweze kuuliza maswali ya ndoto. Sio kila mmoja tu anaweza akauliza akajibu maswali ya ndoto, sio kila mtu. Na ndio maana tunasema hii ni fursa adhim, fursa tukufu, basi itumieni. Sio kila mmoja anaweza kufasiri ndoto. Kwa hiyo tunapotoa dakika 25, hakikisha unapiga simu na unauliza. Kwanza utapata fursa ya kuombewa dua. Kama ni ndoto ya kheri, Allah kukutanishe na hiyo kheri, na kama ni ndoto mbaya, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na huo ubaya wa ndoto, na kama ni ndoto ambayo inabashiri kheri, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukutanishe na hizo kheri. Aliulizwa Imamu Malik rahimahullah, ayuabiru ru'ya kullu ahadi, je, anaruhusiwa mtu yoyote kufasiri ndoto? Faqala Imam Malik rahimahullah akasema, abinubuwa yulab, je, utume una fursa ya kuchezewa? Utume huwa unachezewa? Bimaana kwamba kutafsiri ndoto ni kazi za mitume. Na akasema Imam Malik katika maneno yake mengine, la yuabiru ru'ya illa man yuhsinuha, hakuna yeyote anayeruhusiwa kufasiri ndoto isipokuwa yule ambaye ana maarifa na kufasiri hizo ndoto. Kwa hiyo kwa maneno haya tu ya Imamu Maliki, naarifu wa nudriku qimata ru'ya, tunakuwa tunafahamu na kuelewa thamani ya ndoto, annaha ilmu, kwamba ndoto ni elimu, mithlu baqiyati alulumi, mfano wa elimu nyingine, yahtaju ila adawatihi, elimu ambayo inahitaji zana zake, uwe una fani za kufasiria. Tahtaju ruya ila ikhlasi wa ilmi, ndoto inahitaji mtu anayetafsiri awe na ikhlas, awe na elimu, awe na maarifa, awe na utambuzi, tena azijue hali za wale wanaouliza, uijue hali ya yule anayeuliza. Kuna mtu mwingine anauliza huku hayuko tayari kupewa jawabu, unaweza ukampa jibu ikawa ndio sababu ya kuharibika maisha yake, ukawa umemtia hofu. Kwa lazima ujue ile hali ya muulizaji ili uweze kumjibu kwa hikma. Kwa ndio maana tunaambiwa arruya ikhlasin wa ilmin wa fitna wa ma'rifa bi ahwali sail. Ndoto ni ikhlasi na ni elimu na ni utambuzi, na yafaa kujua zile hali za wale wanaouliza. Kwa hiyo tutatoa fursa kwa wewe msikilizaji, dakika 25 upige simu ili uweze kuuliza nini ambacho umekiona baada ya kuwa umelalia hizo karatasi. Na mimi hapa live, yani mubashara, nitakujibu ndoto yako na nitakupa ushauri nini unachotakiwa kukifanya ili uweze kufikia yale malengo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuonyesha kupitia ndoto. Na kama ni ndoto zinabashiri uadui, namna gani nitakushauri namna gani utafanya ili uweze kujiepusha kutokana na huo uadui ambao umeuona kupitia ndoto. Almuhimu, wewe ambaye haujachukua karatasi itakayokufanya uote, jitahidi njoo uchukue karatasi. Unapochukua karatasi mapema utafaidi sana, kwa sababu utakuwa una takriban karibia siku 10 za kulalia na kuota na kupiga simu na kuuliza maswali yanayohusu ndoto uliyoiota. Tofauti na yule mtu ambaye atakuja wiki ya mwisho kuchukua karatasi, huyo hatofaidi. Huenda wewe ambaye umewahi ukarekebisha ndoto zako mapema kabisa, hata kabla ya kilele hicho cha ndoto. Kwa hiyo jitahidi sana, Mwenyezi Mungu akikuwafikisha, kama hujachukua karatasi, siku ya kesho baada ya swala la asri, yaani saa 10:30, njoo katika kituo chetu kilichopo pale Rufiji, karibia na kituo cha daladala cha Yutan. Utapokea karatasi yako, utaanza kulalia na utashuhudia mengi kupitia ndoto. Tutakapoanza kufasiri ndoto zenu, kuna mafundisho ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na hii tunasema ma yustahabu inda simai ruya, yale mambo ambayo yamefanywa kuwa ni mustahabu, yamefanywa kuwa ni sunna zama za kuisikia ndoto, unatakiwa useme nini au ni mambo gani ambayo yanatakiwa yafanyike. Wa anna al-abira yustahabu lahu inda simai ruya min ra'iha, na mfasiri wa ndoto imefanywa kuwa ni sunna kwake yeye zama anaposikia ndoto kutoka kwa mtu aliyeota. Wa inda imsakihi an ta'wiliha, na anapojiziwilia kuitafsiri ndoto hiyo, likarahatiha, kwa sababu ndoto hiyo ni mbaya, walikusuri maarifatihi, au pengine ana maarifa mafupi, hakufahamu fasiri ya ndoto, An yaqula, huyo mwenye kufasiri ndoto anatakiwa aseme ndoto iwe ni mbaya au ndoto hakujua maarifa, atakiwa aseme khairan laka wa sharran li'adaika, ndoto hii uliyoota iwe ni kheri kwako wewe, lakini vile vile iwe ni shari kwa maadui zako. Khairan tuutahu wa sharran tatawaqahu, iwe ni kheri utakayokutanishwa nayo na iwe ni shari utakayoepushwa nayo. Hadha idha dhanna anna ar-ru'ya yakhussu ar-ra'i, hapa ni pale ambapo mufasiri wa ndoto atakapodhania kwamba ndoto hii inamhusu yule aliyeota. Wa in dhanna anna ar-ra'i, kwamba ndoto hiyo inamhusu yule mwenye kufasiri, anatakiwa aseme khairan lana wa sharran liaduwina, kheri iwe kwetu sisi na iwe ni shari kwa maadui zetu. Khairan nu'tahu wa sharran natawaqahu, na iwe ni kheri tutakayopewa na iwe ni shari tutakayoepushwa. Wal khairu lana, na kheri iwe kwetu sisi, wa sharra liaduwina, na shari iwe kwa maadui zetu. Sasa utayapataje maneno haya? Utazipataje dua hizi kama utashindwa kuwa hadhiri katika kipindi hiki adhim, na kama utashindwa kupiga simu na kuuliza maswali? Almuhimu, mwisho nitataja namba ya redioni hapa. Wewe ambaye umelalia karatasi na umeweza kuota ndoto, basi jitahidi weka hata bando la 500, tupigie simu, na mimi hapa nitakuwa live kujibu swali la aina yoyote utakaloliuliza. Kikubwa lazima ufahamu katika wiki hii ya ndoto tunakwenda kurekebisha matatizo ya wale ambao wanalala hawaoti, au wanalala wanaota lakini ikifika asubuhi wamesahau zile ndoto, au wale ambao wanaota ndoto za kheri lakini kumekuwa na shida kubwa kuzifikia hizo kheri wanazoziona kupitia ndoto, na kumekuwa na shida kubwa kwa sababu wanaoteshwa ndoto mbaya, lakini kumekuwa na ugumu wa kuyafikia, wa kuyaepuka hayo mabaya wanayoyaona kupitia ndoto. Kila siku imekuwa mtu anaota na baada ya kuota anakumbana na majanga makubwa sana katika maisha. Sasa tunakwenda kunusuru. Wallahi zoezi hili hutojutia. Na mwisho kabisa, tarehe 25 ya mwezi huu wa 10, siku ya Jumapili, tutatoa mti maalum, mti utakaokufanya wewe biidhnillahi taala uweze kupata TV ya siri, kumuona adui yako namna alivyokufanyia uadui, alikwenda wapi, alifanya nini, utamshuhudia kupitia ndoto hiyo. Sasa ni tarehe 25 ya mwezi wa 10, tutatoa mti maalumu kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Pesa ya Kitanzania ni pesa ndogo sana kukilinganisha na yale mambo ambayo utayashuhudia kupitia kilele hiki cha ndoto. Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafaidika nayo kupitia kipindi hiki. Kwa mfano leo nitagusia japo ndoto tatu tu. Ru'yatul firar, zile ndoto za kuota mtu anakimbia. Mara nyingi tumekuwa tukifasiri ukiota unakimbizwa, basi bimaana kwamba wewe kuna uadui unakuijia kwa kasi na wewe unafanya harakati za kuukimbia uadui huo. Ndio mara nyingi huo. Sasa sikiliza leo mwanawachuoni An-Nablis anasema nini juu ya ndoto za kukimbia. Anasema huwa fil manami arrujuu ila Allah ta'ala wal inabatu ilayhi. Ndoto za kukimbia zinabashiri kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujipendekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liqaulihi Ta'ala, ndoto hii inafasiriwa na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayopatikana katika suratu Dhariyat. Allah anasema fafirru ila Allahi inni lakum minhu nadhirun mubin, basi kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu, hakika mimi kwenu nyinyi ni muonyaji niliye dhahiri. Hii ni aya tukufu ya Allah tabaraka taala. Sasa kama ni kukimbilia kwa Allah, ukiota wewe wakimbia, basi ina maana ndoto hiyo inabashiri kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fasiri hii. Walfiraru wilayatun wa amnun wa taubatun wa mautu. Na wakati mwingine ndoto za kukimbia zinafasiri ni utawala na amani na toba na kifo. Wakati mwingine unaweza ukaota unakimbia ikawa inabashiri kupata utawala, lakini wakati mwingine inabashiri kupata amani, wakati mwingine ikawa inabashiri kurejea kwa Mwenyezi Mungu, yani kutubia, na wakati mwingine inaweza ikawa inabashiri kifo. Inategemea tu umeota katika mazingira gani. Sasa utajuaje kama kukimbia ni utawala au ni amani au ni toba au ni kifo? Lazima upige simu, na kama si tutaona kwamba ni utawala, tutakuombea kheri ili uweze kupata utawala, lakini kama ni amani tutakuombea kheri ili uweze kupata amani, na kama ni toba basi ni jambo zuri. Hakuna jambo zuri kama kutubia.
Na kama ni kifo kinasababishwa na nini, tukuombee. Kama ni cha kheri Allah akukutanishe nacho, lakini kama ni cha shari Mwenyezi Mungu akuepushe. Lakini yabashiri hivyo. Waman raa annahu yafiru min aduwihi wa yakhafuhu, na yeyote atakayeota anamkimbia adui yake. Mfano, unaota adui anakukimbiza wewe, unamkimbia na unamuogopa, wayakhafuhu, akiwa anamuogopa, amina minhu, basi atapata amani, atasalimika kutokana na huyo adui. Wa irraa alfirara alimun, na kama yule anayekimbizwa ni mjuzi, yani mtu mjuzi kaota anakimbizwa, mtu ana maarifa, ana ilmu, kalala imemwijia njozi, anaota anakimbizwa, nala alqadha, huyo atapata uhakimu, yani atapata utawala, atapata kuwahukumu watu. Lianna Musa hakama ba'da firarihi, kwa sababu Musa alipewa mamlaka ya kuhukumu baada ya kumkimbia Firauni alayhi allana. Basi ndoto zote hizi zina maana kubwa. Lakini vile vile waman raa annahu yafiru wala yakhaf, yoyote atakayekuwa amelala akaota anakimbia hali ya kuwa hana uoga, hana hofu, fa innahu yamutu, hakika mtu huyo ndoto hiyo inabashiri atakufa. Liqaulihi ta'ala, kwa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, qul lan yanfa'akumul firar in farartum minal maut, sema ya Muhammad kuambia hakutokufaini kitu kukimbia ikiwa nyinyi mwayakimbia mauti. Kwa hiyo ukiona wewe unamkimbia adui na haumuogopi, basi ndoto hiyo inabashiri kwamba wewe utakufa. Wal iyadh billah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge kutokana na ndoto hizo. Kabla sijataja sasa namba za wewe ambaye unatakiwa kutupigia hapa uulize maswali, kwanza nisisitize, hujachukua karatasi ya kulalia, maana ndio karatasi itakayokuotesha wewe, itakayokufanya uote, na ndio karatasi itakayokufanya biidhnillahi ta'ala ufikie mambo ya kheri unayoyaona, na ndio itakayokufanya wewe uziepuke shari unazoziona kupitia ndoto. Hujachukua karatasi hiyo, jitahidi kesho jioni njoo pale mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha Yutan, kuanzia majira ya saa 10:30 uweze kupatiwa karatasi hiyo, ulalie kile unachokiota, utupigie simu. Utafaidi sana kama utakuwa umewahi mapema kuliko yule atakayengojea wiki ya mwisho ndio akachukua hiyo karatasi. Lakini vile vile usisahau siku ya Jumapili kuja na maji ya visima 7 katika kurekebisha ndoto zako. Kama huoti ili upate kuota, unaghafilika ili uweze kukumbuka, labda pengine unaota mambo ya kheri hufikii hizo kheri uweze kuzifikia biidhnillah. Pengine unaota ndoto zinazobashiri uadui uweze kuepuka huo uadui kupitia maji ya visima 7. Ni Jumapili hii ya kesho kutwa yatakiwa maji hayo, lakini kilele chake itakuwa ni siku ya tarehe 25 ya Jumapili baada ya hii, kuanzia majira ya saa 2 asubuhi katika viwanja vya Abu Jada Islamic Dua Center mtaa wa Rufiji karibia na kituo cha daladala cha Yutan. Tunataja namba za simu sasa ili watu waweze kupiga. Yaani leo watajinafasi leo, maana tuna dakika 20 na watu wapige simu waulize ndoto zao. Tutawaombea dua kupitia ndoto watakazouliza insha Allah. Namba ya hapa studio ambayo unaweza kuitumia na kutupigia 0758 54 13 33. Tupigie kupitia namba hii ya simu 0758 54 13 33. Narudia rudia ili uweze kuiandika namba hii na kutupigia. Tupigie kupitia namba ya simu 0758 54 13 33. Narudia tena, andika vizuri namba hii. Tupigie kupitia 0758 54 13 33. Tayyib Sheikh Talib.
Msikilizaji wa 101.1 Iqra FM, elimu na matendo, tunaanza kupokea simu kwa wote wenye maswali na ambao pia wako mkitegea sikio mazungumzo hayo usiku leo. Tukianza na Swahiba hapa. Assalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Habari ya kwako?
Salama kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naitwa Kasim Sandali, napiga simu kutoka wilaya ya Ukerewe, kisiwa cha Ghana, kisiwani huko Ukerewe huko.
Karibu sana Swahiba, unasikilizwa na Sheikh hapa studio.
Mimi nilikuwa nataka niambie, napata ndoto za hapa na pale, saa zingine naota nikiwa majini navua samaki, wakati huu mdogo nakuwa sivui samaki. Niko tu nyumbani, saa zingine naota tu nakula samaki, lakini nakuwa sili samaki, nakuwa nimelala. Sasa nashangaa hizo ndoto zinajirudia mara kwa mara.
Sikiliza majibu kutoka kwa Sheikh.
Kwanza nimwambie ndugu yangu, khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Kama ndoto ya kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto ya shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya hiyo ndoto. Kuota unavua samaki na hali ya kuwa umelala, unaota hivyo. Kama we kazi yako ni kuvua samaki, basi umeiweka sana akilini. Na Mtume anasema katika hayo mafungu matatu alipozigawanya ndoto, anasema fungu la tatu, ru'ya shakhsi yuhadithu bihi nafsahu fayarahu fi manamihi, ni ile ndoto ambayo mtu amelifikiria sana jambo mchana kutwa, au ameifanya sana kazi hiyo mchana kutwa, lazima utakapokwenda kulala utaota kile ambacho umekifikiria au umekifanya mchana kutwa. Kama wewe ni mvuvi, basi lazima uote hivyo. Lakini vile vile kuota unakula samaki, ndoto za kula si jambo zuri. Mara nyingi sana hiyo inakuwa ni sihru maakul au mashrub, ni uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa. Na ndio maana nikasema kama ndoto ya kheri basi Allah akukutanishe na kheri, na kama ndoto ya shari basi Mwenyezi Mungu akuepushe na shari ya ndoto hiyo. Tayeb.
Naam. Kwenye upande wa simu tuna swahiba hapa. Asalamu alaikum.
Assalamu warahmatullah. Habari za studio hapo Sheikh?
Salama kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naitwa Omari Asmani, napiga simu kutoka Nyakato, Mwanza.
Omar, karibu sana, unasikilizwa na Sheikh hapa studio.
Naam Sheikh, mimi niliota nimepata pesa nyingi sana, lakini baada ya kupata pesa zile zikazua mtafaruku kati yangu mimi na mamdogo, tukawa tunazipigania zile pesa. Sasa nauliza ndoto hii inabashiri nini? Na ndoto nyingine pia niliota nimepigiwa simu, nimeitwa sehemu kwa ajili ya kazi, lakini sasa sikujua ni sehemu gani, ila nimeitwa kwenda sehemu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi na sijajua ni nani aliye.
Haya, sikiliza majibu.
Tayib, ndugu yangu, kwanza kabla sijakufasiria ndoto hiyo ni kuombee dua, khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Kama ni ndoto za kheri, basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na kheri hizo, lakini kama ni ndoto za shari, basi Mwenyezi Mungu akuepushe kutokana na shari ya hizo ndoto. Kuota unapata pesa, kwanza mara nyingi hiyo inafasirika kuwa taabiru ru'ya bidhiddiha, ni ndoto inayofasirika kinyume chake kwamba huwezi ukapata pesa. Kupata pesa kwenye ndoto ni dhiki katika dhahiri, lakini vile vile kuzigombania pesa hizo na mama yako mdogo. Muhammad ibn Sirin katika kitabu chake alichokiita Tafsirul Ahlam anasema almukhasamatu walmunazaatu fil manami ghairu mahmud, kugombana, kuzozana kwenye ndoto si jambo zuri, ni ndoto ambayo inabashiri uadui mkubwa kutoka kwa binadamu au kutoka kwa jini. Kwa hiyo kugombana, unagombea pesa si jambo zuri, jambo baya sana, ni ndoto ambayo inabashiri uadui. Lakini swali la mwisho, umeota umepata kazi, hujui ni kazi gani na alokuitia kazi hujui. Ingekuwa unajua ni kazi gani na unamjua alokuitia kazi, basi ni ndoto ingekuwa inabashiri kheri kwa upande wako wewe. Lakini kwa sababu hujui ni kazi gani na humjui alokuitia kazi, basi ndoto hiyo inatafsirika kinyume. Kutakuwa kuna ugumu kwenye kupata kazi, kutakuwa kuna ugumu kwenye kupata kazi, na pengine kutakuwa kuna ugumu katika utafutaji wako wa maisha. Nikushauri tu, njoo uchukue karatasi ya kulalia, ulalie, uzidi kuyaona mengi, lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi katika yale utakayoyaota.
Naam. Kwenye upande wa simu tuna swahiba pia hapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Habari?
Salama kabisa. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Unaongea na Mustafa Bala kutoka Mwanza Buhongwa.
Karibu sana Mustafa, unasikilizwa na Sheikh hapa studio.
Naam, sasa mimi usiku wa kuamkia leo niliota nimekanyaga nyoka mkubwa sana wa kijani. Alivotaka, yaani alikuwa kama anataka kuning'ata, nikakimbia. Sasa sijajua shehe, hiyo nyota, hiyo ndoto ina maana gani?
Kwanza tunapotazama katika zile ndoto za kuota alhayatu wadawabu walhashara, yani ndoto za majoka, wanyama, wadudu, tunaambiwa ni ndoto ambazo zinabashiri uadui.
Na kwa nini imekuwa ndoto ya nyoka inabashiri uadui? Lianna ibilisa alayhi laana, kwa sababu Iblis tawassala ila Adam, alipotaka kwenda kumkhadaa Adam alijibadilisha akawa katika sura ya nyoka. Na Ibilisi Mwenyezi Mungu anatuambia inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, shetani ni adui yenu, basi na nyinyi mfanyeni kuwa ni adui. Kwa sababu Ibilisi ni adui na alivaa sura ya nyoka. Kwa hiyo inapokuja ndoto ya nyoka, huyo nyoka ni adui yako, na anapotaka kukung'ata wewe ukakimbia, Mwenyezi Mungu amekunusuru na uadui wa huyo adui anataka kufanyia uadui. Kwa hiyo almuhimu ni kuchukua tahadhari. Njoo uchukue karatasi ya kuotea Jumapili, njoo na maji ya visima 7 au mabomba 7, na tarehe 25 njoo kwenye kilele hicho cha ndoto na uweze kujipatia huo mti kwa sadaka shilingi 10,000 ili kujinusuru dhidi ya uadui ambao Mwenyezi Mungu amekuonyesha kupitia ndoto.
Kupitia 0758541333 unatuma ujumbe mfupi wa kimaandishi na kupiga simu hapa studio. Tunazungumza mengi mazuri usiku huu wa leo. Swahiba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naitwa Ali Ramadhani, napiga simu kutoka Kilimahewa.
Ali kutoka Kilimahewa, karibu na sikilizo na share hapa studio.
Bana, mimi nimeshawahi kuota ndoto tatu. Ndoto ya kwanza niliota kwamba nakimbizwa. Yaani nakimbia, yani kuna shindano la kukimbia. Sasa tumetokea tunakimbia, tunakimbia, watu wote wakanipita, mimi nikawa wa mwisho. Alafu baadaye nikaja nikapata nguvu, nikakimbia, nikawapita wote na nikawa mshindi. Ndoto ya pili niliota nakimbizwa na watu. Yaani wananikimbiza, sasa nakimbiza na yani na wakwepa, yani nakimbia, yani najitahidi kukimbia niwaache, nikikimbia huku wananifuata, nikikimbia huku na wakwepa, nikikimbia huku na wakwepa, nikikimbia huku na wakwepa. Mwisho wa siku nikaja nikashtuka kutoka usingizini.
Haya.
Na ndoto ya tatu nimeiota jana. Nimeota kwamba nafunga ndoa na mtu ninayemjua. Sasa tumeenda kutoa posa, wakatuambia kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tupeleke. Nipeleke koti sijui la babu, wakaniambia nipeleke vitu vingi vingi, kingine wakaniambia nilete chungu. Alafu kwenye hicho chungu kuna kimti tukifunge funge, yaani ni kimti ambacho kipo pembeni, tukifunge funge vitambaa alafu tukidumkize ndani ya chungu.
Haya.
Sasa nikawa nimeshindwa kujua tafsiri yake.
Sikiliza majibu kutoka kwa Sheikh.
Tayib, ameota ndoto tatu ya kukimbia bila kukimbizwa, kukimbia kwenye mashindano, na hii akaota anakimbizwa na anataka kufanya harusi na mtu anayemjua. Kwanza nimwambie ndugu yangu, khairan natalaqahu au sharran natawaqahu, kama ni ndoto ya kheri basi Mwenyezi Mungu akukutanishe na hizo kheri, na kama ni ndoto za shari basi Allah akuepushe na shari. Tukianza na ndoto ya kukimbia, unashindana ukashinda, ndoto nzuri kama tulivyosema, fafirru ila Allah, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu. Inni lakum nadhirun mubin, hakika mimi kwenu nyinyi ni muonyaji niliye dhahiri. Kwa ndoto ya kukimbia, kama hukimbizwi si ndoto mbaya, ni ndoto nzuri, na hasa unaposhinda kwenye ndoto, ni ndoto inayobashiri mafanikio katika maisha yako. Lakini hii ndoto ya pili ya kuota unakimbizwa, unakimbizwa ukashtuka, bimaana kwamba uadui unakuijia kwa kasi, kule kushtuka bila kukamatwa, basi Mwenyezi Mungu amekuepusha kutokana na huo uadui. Na kuota ndoto unafanya harusi au umemchumbia mtu unayemjua ni kheri. Kibaya zaidi ni kama utaota unamchumbia mtu usimjua au unafanya harusi na mtu ambaye humjui jina lake wala huijui nasabu yake. Hii ndoto mara nyingi huwa inabashiri huzuni. Na kushauri ili uweze kufikia mafanikio yako kupitia ndoto, njoo uchukue karatasi ya kulalia ikusaidie biidhnillahi taala, na uhudhurie Jumapili na maji ya visima 7, na tarehe 25 njoo uchukue huo mti. Tunaamini kwa uwezo wake Allah kupitia njozi mambo yatakaa katika mustawa na hali ya aina yake.
Naam. Kwenye upande wa simu tuna Swahiba hapa. Asalamu alaikum. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Punguza sauti ya redio yako tusikilizane vizuri tafadhali.
Kwanza shikamoo.
Punguza sauti ya redio yako tusikilizane Swahiba.
Kwanza shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Masanja Elias Mlasa, niko Bariadi Simiyu.
Haya Masanja, karibu nasikiliza na share hapa studio.
Mimi nilishai kuota ndoto kwamba nimekimbizwa na mtu akanikamata, akanichinja na akaniua kabisa. Sasa sikuelewa ile ndoto ilikuwa na maana gani.
Sikiliza majibu kutoka kwa Sheikh.
Kwanza Muhammad ibn Sirin, mtaalamu wa ndoto, anasema almukhasamat walmunazaat fil manami ghairu mahmud, kuota ndoto za ugomvi, ndoto za kuzozana, na hasa ugomvi wenyewe ukapelekea mpaka ukafa, ni ndoto mbaya, ni ndoto inayobashiri uadui mkubwa mkubwa katika maisha yako. Niseme tu khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Kama ndoto ya kheri, basi Allah kukutanisha nayo kheri, na kama ni ndoto mbaya, basi Mwenyezi Mungu akuepushe na ubaya huo. Lakini kubwa zaidi, Simiyu sio mbali, jitahidi njoo uchukue karatasi ya kulalia, ulalie mpaka tarehe hiyo 25, kilele cha ndoto. Lakini pia Jumapili uje na maji ya visima 7 au ya mabomba 7, na hii ni kutaka kujiepusha na huo uadui uliouona kupitia ndoto.
Dhahir. Na kwenye upande wa simu tuna swahiba hapa, naona amekimbia huyu. Tuangalie pia kwa watu ambao wameendelea kutuma ujumbe mfupi kupitia namba simu hapa studio. Ibrahim aliota, anasema aliota anakimbia huku mvua inanyesha, akakutana na vijana wakamwambia usipite huko kuna nyoka, akapita pengine alikuwa akapita pengine alikuwa na kikombe kikadondoka, akakichukua. Alafu kuna mama mwingine pia akamuuliza unakimbilia nini, hakuwajibu, ila mazingira na yajua ndoto nzima ilipotokea.
Tayib, kama alikuwa anaikimbia mvua basi alikuwa anakimbia baraka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanazalna minas samai maa mubaraka, tumeteremsha kutoka mbinguni maji yenye baraka. Sasa kama anakimbia kwa sababu ya mvua, basi alikuwa anazikimbia baraka. Huenda ndoto hii kabashiri uadui mkubwa unaweza kuondosha baraka katika biashara, katika mali, katika ndoa. Almuhimu, namshauri ndugu yangu huyu ajitahidi aje achukue karatasi ya kuotea na siku ya Jumapili aje na hayo maji ya visima 7 au ya mabomba 7.
Naam.
Lakini kubwa zaidi ni nimwombee khair, nimwombee dua, khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Kama ndoto ya khairi Mwenyezi Mungu amkutanishe na hiyo khairi, na kama ndoto ya shari basi Allah muepushe kutokana na shari.
Naam. Anasema Sheikh, mimi niliota natembea kwenye njia lakini yote ilikuwa na siafu wengi.
Tayib, kama walimng'ata ndio inaingia katika zile ru'ya alhayatu walhasharatu wa dawabu al-ardhi. Kama walimng'ata, kung'atwa na siafu si ndoto nzuri. Kung'atwa na kitu chochote au kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye ndoto, kung'atwa, kuchomwa na kitu chenye ncha kali kwenye ndoto si jambo zuri. Ni ndoto ambayo inabashiri utafikwa na maumivu katika maisha, maumivu ya kimaisha. Kwa hiyo si ndoto nzuri. Niseme tu khairan natalaqahu au sharran natawaqahu.
Anasema mimi nimeota niko darasani nafanya mtihani, majawabu yote nayafahamu, ila nakuwa mzito kuandika. Anasema na muda kukusanya anachelewa pia, kiasi kwamba mwalimu anaondoka na anashindwa kukusanya mtihani. Ndoto hii imekuwa ikijirudia mara kwa mara.
Niseme kwamba ndoto zote ukiota uko shule, uwe unasoma, uwe unafanya mtihani, bimaana utakutana na mambo magumu, mambo mazito katika utafutaji wa maisha, lakini hapo baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi, utaishi maisha mazuri, kama ambavyo mwanafunzi anapopata tabu shuleni, lakini baadaye akimaliza masomo anaishi maisha mazuri. Ndivyo ilivyo. Ukiota uko shule unafanya mtihani, ni ugumu katika maisha, shida katika maisha, tabu katika maisha, lakini hapo baadaye Mwenyezi Mungu anaweza akakubadilishia. Muhimu ni kujitahidi tu kuyaendea mafanikio kwa harakati kama hizi. Njoo uchukue karatasi siku ya Jumapili, njoo na uje na, njoo na maji yanayotokana na visima 7 au mabomba 7, tukielekea kilele cha ndoto tarehe 25 mwezi huu wa 10 inshallah.
Kwenye upande wa simu hapa tuna Swaiba. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naitwa Ibrahim Nyaminza, natokea Kishiri.
Ibrahim kutoka Kishiri, karibu nasikilizwa na Sheikh hapa studio.
Na mimi na ndoto yangu niliota niko msibani nalia sana. Sijajui ndoto ina maana gani.
Khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Kama ndoto ya kheri Mwenyezi Mungu akutanishe na hiyo kheri, na kama ndoto ya shari basi Allah akuepushe kutokana na hiyo shari. Tunaambiwa hata katika kitabu Wiqayatul Insani minal Jinni wa Shaitan, anasema min a'radhi masi shaitani, miongoni mwa dalili za miguso ya kishetani, albukau wadhahiku wasurahu fil manami, ni kulia, kucheka, kupiga kelele Ukiwa usingizini.
Naam.
Ukiota unalia, ukiota unacheka, ukiota unapiga kelele ukiwa usingizini, Min a'radhi masi shaitani, ni miongoni mwa dalili za miguso ya kishetani.
Dhahiri.
Ndoto hiyo sio nzuri ndugu yangu, njoo uchukue karatasi ya kulalia. Lakini mbali na hivyo, siku ya Jumapili njoo na maji ya visima 7 au mabomba 7, na tarehe 25 njoo uchukue mti huo unaoitwa ruya, ni mti wa ndoto huo, uweze kuona television ya siri, uwaone wabaya wako wamekufanyia nini kupitia nini biidhnillahi taala.
Naam. Kwenye upande wa upande wa simu pia tuna swahiba hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naambia Arfan John Simon kutoka Misri Mwanza.
Naam, karibu nasikilizwa na Sheikh hapa studio.
Naam, mimi shekhe wangu niliota nikiwa na rafiki yangu tukiwa msikitini tunasali, lakini ghafla tukaingiliwa na watu. Hivyo ingiliwa na watu walikuwa na mpanga, wakatufika wakatuchinja, lakini kabla hatujakufa hatujafa, yani tukatoa shahada. Sasa kujua hii ndoto ilikuwa ina maana gani?
Sikiliza majibu.
Wallahi ndoto hiyo hujjatun alaikum, ni hoja juu yenu nyinyi. Hiyo ni hoja, inasimama kuwa ni hoja. Khairan natalaqahu au sharran natawaqahu, basi Allah kukutanisheni na khairi hiyo, lakini kama ni shari Mwenyezi Mungu akuepusheni na shari. Kutamka shahada baada ya uadui mkubwa, ndoto inasimama kuwa ni hoja. Mnatakiwa muzituni imani zenu ili mufe hali ya kuwa mkiwa na imani.
Naam. Kwenye upande wa simu tuna swahiba hapa. Asalamu alaykum.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naitwa Jumanne Ali, napiga simu kutoka Mahandu.
Jumanne kutoka Mahandu, karibu nasikilizwa na Sheikh hapa studio.
Naam, Shekhe, niliota nimekutana na nyoka wa kijani, alikuwa anapaa. Yule nyoka akaja kwenye mti alafu akajizungusha akapita kwenye shingo yangu hivi. Hiyo ndoto ina maana gani? Alafu baadaye baada ya kupita kwenye shingo hivi ikabadilika ikawa ni ndege alafu ikawa inapaa juu.
Tayib, khairan natalaqahu au sharran natawaqahu, Mwenyezi Mungu akutanishe na khairi. Kama ndoto ya khairi akutanishe nayo.
Naam.
Lakini kama ni ndoto ya shari basi Mwenyezi Mungu akuepushe na hiyo shari. Kuota nyoka anayepaa, kwanza ni ndoto ambayo inabashiri uadui, tena uadui wa kishaitani, kwa sababu kuna jini anaitwa tayara, kazi yake ni kupaa. Huyo ni jini anaitwa tayara. Tena ukitaka kutazama kwamba mbele kumekuwa na karina inayoonyesha kwamba huyo ni jini tayara, baadaye kabadilika kawa ndege. Na mwenye tabia ya na viumbe wenye tabia ya kubadilika ni hao majini. Kwa hiyo wewe unaonekana una mguso wa jini anayeitwa tayara.
Dhahiri.
Sasa almuhimu, jitahidi upate karatasi ya kulalia, lete maji ya visima 7 siku hiyo ya Jumapili, na tarehe 25 ambayo ndio itakuwa ni siku ya kilele cha ndoto, njoo uweze kupata mti. Ndoto hiyo sio nzuri ndugu yangu, unanyemelewa na miguso ya kishetani.
Naam. Kwenye upande wa simu sawa, unaona amekimbia hapa, tunaye mwingine. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naam.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naitwa Ziada Abdallah, napiga simu kutoka Ilemela.
Naam, karibu nasikilizwa na Sheikh hapa studio.
Mimi nimeota ndoto siku ya jana kuamkia leo nikiwa Mombasa kwa mamangu mdogo, na huyo mamangu mdogo ashafariki siku nyingi. Na wakati nikiwa pale na ndugu zangu, akatokea kakaangu ameshafariki naye kama miaka 4 iliyopita. Naambia namtafuta dadangu, akamwambia dadako yuko pale. Akaja tukawa tunaongea naye. Nikamwambia mbona tena umehamia huku, umehama Mwanza? Akasema bwana, Mwanza maisha magumu. Ndio nimehamia huku. Huku hata ujenzi wake ni bei rahisi, ukitaka kujenga nyumba Mombasa bei rahisi sana. Kwa hiyo mimi nakaa huko chini, twende ukapaone. Sehemu yenyewe imekaa kama vile tindigani vile, kama vile sehemu yenye maji maji fulani hivi, wana kama vile wanalima lima miwa. Basi kwa tumekaa pale tunaongea, akatoka mtoto wa mamangu mdogo, mamangu aliyofariki. Kuna dada mmoja akawa amekuja pale akamkaribisha chakula. Tulipokuwa tumekaa kuna meza ya chakula, akampa chakula pale akawa anakula. Sisi tulikuwa tunaendelea pale kuongea na huyo kakaangu. Kakaangu akawa ananiambia, sasa mbona amemkaribisha tu mmoja chakula, mimi hajanikaribisha? Mimi nikamwambia hapa tupo ugenini kakaangu, tunyamaze.
Basi yule wakati anapita alikuwa kabeba ungo, ndani yake kuna mapumba ya kama sio ya mpunga ni ya mahindi, akamwagia kwenye kiatu. Hapo mdogo wangu akasema samahani, bahati mbaya. Basi mimi nikampangusa tu kile kiatu, tukaendelea kuongea na kakaangu, kisha nikashtuka.
Tayib, kwanza unapokutana na mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, mkiwa katika hali ya muhadatha, yani mazungumzo, hilo ni fungamano la mapenzi lililoko baina yako wewe na huyo ndogo yako alokufa. Lakini kama kutatokea ikhtilafu kidogo katika mazungumzo yenu, basi hapo mtakuwa mnakumbushwa kumfanyia qiraa na kuziwasilisha hizo thawabu za qiraa kwa huyo marehemu. Jitahidini kufanya hivyo, na kama ni ndoto ya kheri basi Allah akukutanisheni na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari basi Mwenyezi Mungu akuepusheni kutokana na hiyo shari inshallah.
Naam, kwenye upande wa simu tuna swahiba hapa. Do. Hello, unaitwa unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Kiseke, naitwa Haji Saidi.
Karibu unasikilizwa. Haya, karibu unasikilizwa na Sheikh hapa studio. Do, Haji unaweza kukaa vizuri ukatupigia tena, alafu tutazungumza pia na wewe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Unaitwa unapiga simu kutoka wapi usiku wa leo?
Naitwa Amir Omar, napiga simu kutoka Mwanza.
Amir Omar kutoka Mwanza, karibu unasikilizwa na Sheikh hapa studio.
Yaani sheikh wangu, mimi huwa naota ndoto moja ambayo ni hiyo ndoto huwa napigana na adui yangu, lakini adui yangu mwenyewe anakimbia, yani tunakaa kwa purukushani, tunapigana, tunagombana, yani hadi anaondoka ananitupia lawama, sijajua ina maana gani.
Tayib, narudia tena kusema khairan natalaqahu au sharran natawaqahu. Kama ni ndoto ya kheri, Allah akukutanisha na hiyo kheri, na kama ni ndoto ya shari basi Mwenyezi Mungu akuepushe kutokana na hiyo shari. Muhammad ibn Sirin, mufasiri wa ndoto, anatuambia al-mukhasamatu wal-munazaatu fil manami ghairu mahmud, kuota ugomvi, kuzozana, kuuana, kujeruhiana ni ndoto mbaya, ni ndoto ambazo zinabashiri uadui. Unaweza wewe ukawa ni muhanga wa ndoto hiyo. Jitahidi, njoo uchukue karatasi ya kulalia, na siku ya Jumapili hii inayokuja njoo na maji ya visima 7 na vile vile au mabomba 7. Lakini tarehe 25 mwezi huu wa 10 njoo kwenye kilele cha ndoto uweze kupata mti wa kuona televisheni za siri insha Allah.
Naam. Kwenye upande wa simu tuna swahiba hapa. Assalamu alaikum. Hello.
Hello.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi? Do, swahiba kutoka Kisesa, kaa vizuri afu kutupigia tunaweza tukaongea tena vizuri. Sheikh Abu Jada, wakati tunamalizia malizia mazungumzo yetu hapa studio siku leo, muda kwa si rafiki sana. Tuyafunge mazungumzo yetu kwa kuandaa pia maswahiba kwa mazungumzo ya kesho, lakini utaratibu wa karatasi pale kituoni.
Tayib. Tayib. Niseme kwamba kila siku kituoni pale tunatoa hizo karatasi na watu wamekushaanza kulalia na wengine wamekushaanza kuona maajabu kupitia zile karatasi na wanapiga simu na kuuliza ndoto zao. Sasa wewe ambaye hujachukua karatasi, jitahidi na Allah akuwafikishe juu ya hilo. Njoo uchukue karatasi yenye dhikri maalum, yenye uradi maalum, yenye talasimu maalum, ambapo wanawachuoni wenye kufuatilia siri za ndoto wanasema endapo utalalia basi utashuhudia mambo makubwa kupitia ndoto. Karatasi hizi zinatolewa kila siku jioni majira ya saa 10:30 mtaa wa Rufiji, karibia na kituo cha daladala cha Yutani, majira ya saa 10:30 jioni hapo. Na siku ya Jumapili, Allah akikuafikisha, Jumapili hii ya kesho kutwa, njoo na maji ya visima 7 au maji ya mabomba 7, ndio tunaanza sasa kusaidiana juu ya wale ambao hawaoti kabisa, au wale wanaota na kusahau, au wale wanaota ndoto za mafanikio lakini hawayafikii yale mafanikio, au ndoto za uadui lakini inashindikana kuepuka huo uadui. Endapo unahitaji basi kuweza kuipata huduma hii, anza kufanya maandalizi mapema. Nitataja namba za simu ambazo tunapatikana kwazo na unaweza ukawasiliana na sisi masaa 24. Lakini kabla sijataja namba za simu, niseme unaweza ukaingia katika akaunti ya YouTube ukaandika Abuu Jdawi Online TV ukaishuhudia darasa hii. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba ya simu 0763 70 9505. Unahitaji kuwasiliana nasi mubashara, tupigie kupitia namba ya simu 0763 70 9505. Nataja mara ya mwisho 0763 70 9505.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.